Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo njema, siku ambayo imepata kibali mbele zake. Tuko mbele ya madhabahu ya Bwana na tunakwenda kujifunza neno la Mungu sawasawa na makusudi yake. Na kabla hatujaendelea na neno hili, tumwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele zako ya Bwana na kuhitaji sasa uwe pamoja nasi na uzungumze nasi katika maneno haya ya uzima. Useme na roho zetu, useme na mawazo yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Neno la Mungu linapatikana katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 20. Yohana sura ile ya 20, tutasoma ule mstari. Yohana sura ile ya 20, tutasoma ule mstari wa 24 na 25. Biblia inasema, walakini mmoja wa wale thenashara, Thomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja na hao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Mimi sisadiki hata kidogo. Ni habari ya mwanafunzi wa Yesu Kristo ambaye alijulikana sana kwa jina la Thomaso. Thomaso kama miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo ambaye aliwekeza muda wake mwingi akitumaini kwamba Bwana sasa ndiye anawaachilia kila kitu kwenye maisha yao. Kumbuka Biblia inasema kwa habari ya wanafunzi wa Yesu 11 walikuwa wanatoka Galilaya, kula ambako Yesu Kristo alitokea. Na kwa sababu hiyo, na Thomaso naye kama mojawapo ya watu waliokuwa akitokea Galilaya, amewekeza muda wake wa miaka 3 pamoja na Yesu. Ameshuhudia Yesu Kristo ameuawa, na sasa anapewa habari ya kwamba Yesu amefufuka. Thomaso hakukubali hata kidogo. Ndugu yangu mpendwa katika Bwana, somo la leo nataka nikuambie usifanye makosa haya mawili. Usifanye makosa haya mawili. Mara nyingi tunafanya makosa ambayo baadaye yanakuja kutuumiza. Yako makosa ambayo tukiyafanya yanatuumiza kwenye maisha yetu. Kuna makosa ambayo wewe umewahi kuyafanya, kuna mambo ambayo wewe umewahi kuyafanya ambayo baadaye yanaleta maumivu mno kwenye maisha yetu. Tumesoma habari ya Thomaso. Thomaso amefanya makosa mawili baada ya kuletewa habari ya kwamba Yesu Kristo amefufuka, yeye hakuamini. Na katika kutokuamini kwake ndipo ambapo mimi nataka nikuambie makosa ambayo Thomaso aliyafanya. Kosa la kwanza Thomaso ambalo alilifanya ni kwamba alikuwa ameshikilia habari mbaya. Alikuwa ameshikilia habari nini? Habari mbaya. Wale ambao wanashikilia habari mbaya kwa muda mrefu, mara nyingi zinaleta madhara kwenye maisha yao. Thomaso alikuwa na uhakika na kwamba Yesu Kristo alikufa, na hiyo ilikuwa ni kweli, hapakuwa na uongo wowote. Lakini pia Thomaso alikuwa na uhakika ya kwamba Yesu Kristo alizikwa. Yesu Kristo alikuwa kaburini siku 3, na wala hilo halina mashaka. Lakini baadaye sasa tatizo la Thomaso, au tunaweza kusema pia ni point ya Thomaso. Thomaso pia ana imani kwamba Yesu Kristo bado hajafufuka. Na kwa sababu hiyo tukiangalia neno la leo linasema Thomaso alipopewa taarifa, wanasema Thomaso hakuwepo pamoja Yesu alipokuja, wanafunzi wengine wakamwambia tumemuona Bwana.
Maana yake Thomaso alikuwa anapewa ujumbe wa matumaini, alikuwa anapewa ujumbe wenye uzima, lakini yeye ameshikilia habari ya mauti, ameshikilia habari ya kifo, ameshikilia habari ya kutokufanikiwa. Maana yake ni nini? Maana yake Thomaso tayari habari mbaya ilikuwa imeteka akili yake, habari mbaya ilikuwa imeteka ubongo wake, habari mbaya ilikuwa imechukua maisha ya Thomaso. Wako watu wengi ambao wameshikilia habari mbaya, wameshikilia habari ya yaliyopita, wanashikilia habari ya kutokufanikiwa kwao, wanashikilia habari ya kutokuendelea kwao, wanashikilia habari ya kufilisika kwao, wanashikilia habari ya magonjwa yao, wanashikilia habari ya migogoro ya ndoa zao. Lakini Yesu leo ameleta matumaini ya kwamba amefufuka. Wengi hawaamini kwa sababu Thomaso alishikilia habari hii mbaya, na ndiyo maana alikataa kuamini. Mimi huwa nawaambia watu wengi wanapomlaumu Thomaso, tatizo la kutokuamini kwa Thomaso sio kwa sababu ya kutokuamini kama yeye, tatizo ni kwa sababu ya taarifa alizokuwa nazo. Ni kweli mtu wa Mungu, inawezekana hapo nyuma maisha yako yamekuwa ni maisha ya shida. Inawezekana daktari alisema wewe huwezi kupona. Inawezekana daktari amesema wewe maisha yako yatakuwa ni ya hivi hivi. Inawezekana daktari amesema ya kwamba wewe na maisha yako hayawezi kuendelea, utakufa. Inawezekana daktari amesema hii kansa itakumaliza. Inawezekana daktari amesema ukimwi lazima utakuua. Inawezekana daktari amesema huu uvimbe tumboni mwako utakuua. Na hiyo habari ni habari mbaya. Na hiyo habari ni habari mbaya. Kwa hiyo unaondoka na habari hii. Hata unapoingia kanisani huwezi kupokea habari njema tunapokuambia kwamba Yesu Kristo anaponya. Kwa nini unakataa kwamba Yesu Kristo aponye? Kwa sababu tayari una habari mbaya. Umeishikilia habari mbaya. Habari mbaya imetawala akili yako. Nataka kufresh akili yako leo ili ipokee habari njema, na habari hii njema ukitembea nayo itakupa matumaini, na habari hii njema ukitembea nayo ndiyo itakayoleta uponyaji kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Nimeona watu wengi ambao wanapitia vipindi vigumu kwenye maisha yao, na ukiwaambia kwamba uwasaidie hawakubali kusaidiwa. Kwa nini unafikiri hawakubali kusaidiwa? Hawakubali kusaidiwa kwa sababu tayari wana taarifa mbaya. Tayari wamebeba taarifa mbaya, wamebeba mambo ya nyuma. Sasa hivi tunazungumzia uzima, Thomaso anazungumzia mauti. Tunazungumzia kwamba huyu Yesu amefufuka, Thomaso anazungumzia Yesu aliye kaburini. Kwa hiyo inategemea ni Yesu wa aina gani umembeba. Inawezekana watu wengi wamebeba Yesu ambaye bado yuko kaburini, lakini sisi ambao tuna imani tumebeba habari njema ya matumaini ya kwamba Yesu Kristo baada ya kupigwa ile siku ya tatu alifufuka, na alifufuka akayaacha maovu yetu yote kaburini, akafufuka na matumaini yetu, akafufuka na afya yako, akafufuka na uzima wako, amefufuka na biashara yako. Kila kitu kinaenda ikiwa utakubali kuipokea hii habari njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Thomaso anakataa kuamini. Thomaso anasema hapana, nisipoziona ishara, anataka mpaka aone. Hiyo ndiyo tofauti ya imani. Thomaso hapa sasa anapungukiwa imani. Biblia inasemaje habari ya imani? Katika kitabu cha Waebrania tuna tafsiri ya imani. Waebrania ile sura ya 11. Naomba tufungue mahali pale. Waebrania sura ile ya 11 inatuambia habari za imani. Sikiliza Biblia inasemaje? Inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yasiyoonekana ni mambo yasiyoonekana. Thomaso anataka kuona. Ni tofauti na imani. Imani ni kuamini kwanza, halafu baadaye unaona. Imani ni kuamini kwanza, halafu baadaye unaona. Ni mambo yasiyoonekana, unayaamini ya kwamba baadaye yataonekana. Na Biblia inasema mstari wa pili, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Wazee wetu walishuhudiwa kwa imani, kwa kuamini pasipo kuona. Wako ambao waliamini kabisa kwa habari ya Yesu Kristo hata kabla ya kumuona. Agano la Kale hilo inasema wazee wetu kwa hiyo waliamini. Waliamini kwamba haya yatatokea, lakini wengine hawakuyaona. Kwa hiyo ni kuamini kwanza.
Shida ya Thomaso hapa, ameshindwa kuamini. Shida ya Thomaso, ameshindwa kuamini, anataka mpaka aone kwanza. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, jambo la muhimu kwenye maisha yako litakalo kutoa ni kulichukua lile neno lenye ahadi ya Mungu. Ukishalichukua lile neno, unaenda nalo mbele za Mungu, unamwambia Mungu umesema hivi, Mungu umesema hivi. Hata kama sijaona chochote kinatokea, lakini bado ninaamini ya kwamba Bwana unaweza ukafanya. Haleluya. Thomaso alitakiwa kuamini ya kwamba kwa sababu Bwana ni mkuu, kwa sababu Bwana ni Mungu, alitakiwa kuamini ya kwamba lazima, kama nimemwamini huyu niliyemwamini, kama ninamwamini huyu niliyemwamini, ninaamini ya kwamba lazima kuna kitu kitatokea. Lazima kuna kitu kitatokea, inawezekana atafufuka. Hakuhitaji kuwa mbishi. Kuna wabishi wengi sana ambao hata leo ukiwaambia habari nzuri bado wameshikilia habari mbaya. Ubishi wako ndio unakufanya uwe hapo ulipo. Ubishi wako wa kutokupokea maelezo, ubishi wako wa kutokupokea maelekezo kutoka kwa watumishi wa Mungu ndio unakufanya hapo ulipo. Kila wakati ukiambiwa kufanya kazi ya Mungu, unaambiwa jambo hili, unakasirika, unakataa. Hiyo ndio shida ya watu wengi. Unakuwa mtafiti, wewe kila wakati unakuwa mkosoaji. Unaingia kwenye ibada unaanza kukosoa kila kitu. Unaanza kuangalia hiki kitu, mbona kama kitu hiki hakiendi sawa? Mbona kitu hiki hakiendi sawa? Ndio maana huwezi kutoka. Ukiwa na imani, ukaamini, Bwana atatenda. Haleluya. Haleluya. Kosa la kwanza la Thomaso ambalo ni kosa la watu wengi ni kuamini nini? Ni kubeba habari mbaya, ni kuamini habari mbaya ambayo wanapewa. Umeletewa habari gani ambayo ni mbaya leo? Leo asubuhi umeamka ukaletewa habari mbaya. Umeambiwa kwamba ndugu yako anakufa leo jioni. Umeletewa habari wewe mwenyewe kwamba utafilisika. Umeletewa habari mbaya kwamba utafukuzwa kazi. Umeletewa habari mbaya kwamba wewe hautazaa. Umeletewa habari mbaya kwamba wewe hutafanikiwa. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, nataka nizungumze na wewe leo. Kataa hiyo habari mbaya. Shika habari njema. Shika habari njema. Habari ya matumaini ya kwamba hata pale ambapo pana changamoto, Bwana yeye atajidhihirisha. Yesu amekwisha kufufuka. Usishikilie habari mbaya, shikilia habari njema. Haleluya. Hata pale watu wanaposema haiwezekani, wewe sema inawezekana. Fikiria habari ya wale wapelelezi 12 ambao Musa aliwatuma. Ukisoma kitabu kile cha Hesabu, Musa ametuma wapelelezi 12 kwenda kuipeleleza ile nchi ya Kanaani. Wale wapelelezi 10 na wale 10 wakaleta habari mbaya, na Waisraeli walipopewa zile habari mbaya wakaanza kulia, wakalipuka kwa kulia, wakasema tunakufa sasa, dawa yake ni kurudi kule ambako tumetoka. Lakini Kalebu mwana wa Yefune pamoja na Kalebu pamoja na Joshua, Kalebu pamoja na Yoshua, nazungumzia Kalebu pamoja na Yoshua, hawa wakasimama wakataarifu habari njema, wakasema hapana, tutaenda kuikamata hiyo nchi, ijapokuwa waliopo kule wanaonekana kuwa ni wakubwa, lakini sisi tutaiteka ile nchi kwa sababu tuna uwezo, tuna nguvu, na nguvu zetu sio nguvu zetu za wenyewe, tuna nguvu katika Mungu. Mtu wa Mungu, hata kama watu wamekuletea habari mbaya kiasi gani, na nataka nikwambie wale wapelelezi 10 walivyoangalia ndivyo ilivyokuwa. Wale watu walikuwa ni vipande, wale watu walikuwa ni wakubwa, walileta uhalisia. Lakini kwa bahati mbaya sana, wakati mwingi uhalisia unaenda kinyume na imani. Hapa unaona kwamba hapapitiki, lakini kwa imani unasema hapa nitatoboa, hapa nitaenda. Habari mbaya unaiacha, unashika habari njema. Biashara yako itakuwa, kazi yangu itaendelea, kazi yangu itastawi, ninaenda kupata promotion kwa sababu ninamwamini Mungu, kwa sababu nafanya kwa usahihi. Haleluya, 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 haleluya. Mwamini Mungu, Bwana atafanya. Kosa la pili, nataka niende haraka. Kosa la pili, kosa la pili la Thomaso ambalo linaweza kuwa ni kosa lako. Baada ya kupata matatizo, baada ya kupata changamoto, unajitenga na kanisa. Sikiliza mstari wa 24. Walakini mmojawapo wa wale tenathara Thomaso aitwaye Pacha hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Thomaso hakuwa pamoja na wanafunzi wenzake. Unajua, baada ya kifo cha Yesu, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafanya ibada sehemu moja, wakijifungia kwenye milango, milango imefungwa kwenye nyumba kama hii ambapo tunaabudu hapa, watu wamefunga, milango imefungwa. Kwa hiyo Yesu Kristo alijitokeza katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu.
Sasa wanafunzi wa Yesu hawa wengine walikuwepo, lakini Thomaso hakuwa pamoja nao. Ninajiuliza, alienda wapi Thomaso? Thomaso alienda wapi? Nataka unipe majibu. Thomaso alienda wapi? Thomaso alikuwa amekimbilia wapi? Thomaso alienda wapi? Thomaso huenda alikuwa amejitenga na umoja, alikuwa amejitenga na jumuiya ya Kikristo, alikuwa ameona kwamba mmenipotezea muda. Wakati wanafunzi wenzake wanakuja kumweleza, anaona kwamba msinichanganye, nimeshapoteza miaka 3 nikiwa na huyo Bwana na amekufa, hatuna matumaini tena, na mimi nataka niendelee na shughuli zangu. Maana yake huyo mtu aliamua kujitenga na umoja, aliamua kujitenga na jumuiya ya Kikristo, aliamua kujitenga na washirika. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nataka nikwambie ujumbe huu siku ya leo. Hata kama umeumia kiasi gani, sikiliza, hata kama umeumia kiasi gani, inawezekana mchungaji akakuumiza, inawezekana mshirika mwenzio akakuumiza, akakuchanganya na akili yako ikachanganyikiwa. Usijaribu kujitenga na ushirika, usijaribu kujitenga na kanisa. Watu ambao wanajitenga na kanisa wanakaa mbali, maana yake wanakosa ile faraja ya kanisa. Bwana Yesu Kristo alipoondoka, alilipa kanisa mamlaka, alilipa kazi kanisa. Na kwa sababu hiyo kanisa linapokuwa linasimama kwenye nafasi yake, linasimama kwa ajili ya kumwinua Kristo. Ukiwa karibu na washirika wengine utapata hekima. Ukiwa karibu na washirika wenzako watakupa maarifa. Ukiona mtu anaamua kujitenga na kanisa, huyu mtu muda sio mrefu maisha yake yataharibika. Maisha ya watu wengi yameharibika kwa sababu wameamua kujitenga na kanisa. Nasema tena, inawezekana umeumizwa. Inawezekana wapo watu ambao wamekuumiza na una sababu ya kuacha kusali, una sababu ya kuacha kwenda kwenye ibada. Nimeona watu wengi ambao wameumizwa. Unamkuta mtu anasema kwa habari ya kanisa, anakuambia makanisa haya ni ya uongo tu, anakuambia hakuna lolote, hakuna kanisa pale, makanisa haya yote ni ya uongo tu, muhimu ni kuwa na imani yako na Mungu. Nataka nikwambie kitu muhimu sana, mtu wa Mungu. Inawezekana ukaamini ya kwamba Mungu yupo. Biblia inasema hata mapepo yanaamini kwamba Mungu yupo. Ile imani haitakusaidia. Ukikaa mbali na kanisa, umekaa mbali na uwepo wa Mungu, umekaa mbali na yale ambayo Mungu anataka kupe. Unajua unapokuja kanisani unapokea hekima ya kimungu. Na ndio maana siku ya leo unapokea mahubiri haya. Mahubiri haya yatakuvusha, yatakutembeza kwenye imani, yatakusaidia, yatakuwezesha. Na hata kama ukijitenga, ndio matokeo yako unapoteza fursa nyingi. Wapo ambao wamejitenga na kanisa, wapo ambao wamejitenga na imani, wamepoteza fursa nyingi. Usijitenge na kanisa hata kama mchungaji amekuumiza. Na tatizo tulilonalo la washirika wengi ni kwamba hawapendi kukemewa. Hawapendi kukemewa. Ukishamkemea Mkristo anaacha. Akishaambiwa kwamba bwana hii dhambi acha, anakasirika. Ukishamwambia kwamba bwana tabia hii ambayo umeianzisha ni tabia mbaya, acha, anakasirika. Sasa anapokasirika, maana yake anaamua kujitenga na ushirika. Na au akiamua, asipotaka kujitenga sana, anaamua kuhama, anaenda kwenye kanisa lingine. Ninajua siwezi kukuchagulia kanisa la kuabudu. Unaweza ukaabudu popote pale, lakini usiondoke kwenye kanisa kwa kugombana na mtu. Usihame kanisa kwa kugombana na mchungaji. Usihame kanisa kwa sababu umegombana na mshirika mwenzio. Ondoka kama ni kanisa kwa amani. Maisha ya hapa duniani bado yanaendelea. Safari ya maisha ni ndefu. Mnaweza mkakutana mbele ya safari, mnaweza mkakutana kwenye basi, mnaweza mkakutana kwenye daladala, mnaweza mkakutana barabarani. Yaani haijulikani ni kwa namna gani Mungu atafanya, lakini usiondoke kwa shari. Tabia yako ya kuwa unakimbia kila kanisa, kanisa hili unagombana na huyu, kanisa hili unagombana kwenye kwaya, kanisa hili una, yani ni mtu ambaye hujatulia. Nataka nikwambie kitu, hiyo ni tabia ya kina Thomaso, tabia ya kuzirazira. Thomaso alizira, akasema mimi siko kwenye umoja tena, mimi sitaki kuendelea na umoja huu. Lakini Yesu Kristo alimrudisha Thomaso. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani maisha yako yawe ni maisha yaliyobadilika. Natamani kuona maisha yako yakiwa ni maisha ambayo yamegeuka, sio maisha ya kuzira, sio maisha ya kuacha jumuiya. Jumuiya ya Kikristo ni sehemu ambayo utapata faraja, ni sehemu ambayo utapata connection. Hata connection ziko ndani ya kanisa, ziko ndani ya kanisa. Unajua Thomaso alipoacha ibada hii au alipoacha ushirika huu alipoteza vitu gani? Sikiliza nikwambie. Sikiliza, somo la leo linasema hivi: Thomaso, Yesu Kristo alipokuja mara ya kwanza alifanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Yesu alipofika akasema amani iwe kwenu. Kwa hiyo Thomaso hakupokea ile amani ya ujumla ambayo Yesu Kristo aliitoa. Yesu anawaambia amani iwe kwenu. Salam alaikum. Salom, shalom alaikum. Salem alaikum is okay. Maana yake amani iwe kwenu. Hili tukio la kupokea amani Thomaso lilimpita. Hili tukio la kupokea amani Thomaso Divine lilimpita. Ilibidi tena siku nyingine ndio apate, lakini tukio la kwanza lilikuwa ni la muhimu sana. Lakini pia Thomaso alipitwa na tukio hili muhimu sana. Biblia inasema ya kwamba katika ule mstari wa 21, kama Baba alivyonituma mimi nami ninawapeleka ninyi. Maana yake ni nini? Yesu anawapa utume mkuu katika Mathayo sura 28, ndiyo ile kwamba nendeni ulimwenguni kote. Yohana anafupisha, anasema kama Baba alivyonituma ninawatuma na ninyi. Thomaso hayupo mahali hapa. Haya maelezo hayakurudiwa popote. Thomaso hakuwepo. Maana yake Thomaso alikuja kupewa taarifa na wanafunzi wenzake, wakamwambia Bwana mzee amesema hivi, kama alivyotumwa na Baba na sisi anatutuma, kama alivyotumwa na Baba na sisi anatutuma. Sasa unaona alipoteza. Watu wengi sana wanapoteza fursa hizi. Hii ilikuwa ni fursa. Hii ilikuwa ni fursa ya kupokea mustakabali wa maisha yako ya baadaye. Maana Thomaso angetumia maisha yake yote kwenye huduma na alitakiwa asikilize maelezo kutoka kwa Bwana wake. Lakini Thomaso kwa sababu amezira akaacha ushirika, alipitwa na tukio hili muhimu sana. Lakini kuna tukio lingine ambalo alipitwa. Biblia inasema mstari wa 22, na kisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Thomaso hakupokea Roho Mtakatifu siku ile ya kwanza. Hakupokea Roho Mtakatifu siku ile ya kwanza. Alipokea baadaye. Kwa hiyo tukio hili lilimpita kwa sababu amezira ushirika, amekimbia ibada, amekimbia kanisa, ameachana na kanisa. Alafu huku mbele inasema alitumia muda mrefu tena kusubiri. Ilibidi asubiri mpaka siku 8. Mstari wa 26 unasema basi baada ya siku 8, sikiliza, baada ya siku 8, baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwapo ndani tena na Thomaso pamoja nao. Baada ya siku 8 Thomaso akarejea tena baada ya siku 8. Unajua maana ya baada ya siku 8? Siku 8 ni nyingi sana. Kuna fursa nyingi zilipita hapa katikati. Yesu anaendelea kujidhihirisha. Fursa nyingi zilipita. Watu wengi wanapoamua kujitenga, mtu anapokuwa ameamua kutoka kwenye umoja, mtu anapokuwa ameamua kutoka kwenye jumuiya, hata kwenye jumuiya za kawaida, anapitwa na mambo mengi sana. Nataka nikwambie, nikushauri mtu wa Mungu, inawezekana upo kwenye jumuiya yoyote ile, jumuiya ndani ya kanisa, lakini si jumuiya ndani ya kanisa tu, hata umoja ambao unatengenezwa. Unajua kwenye jamii zetu tunaweka umoja wa aina mbalimbali. Kuna vikundi vya kusaidiana, vikundi vya kuinuana, vikundi vya vikoba, vikundi mbalimbali. Hivi ni vikundi ambavyo vina lengo la kuleta umoja kwenye jamii. Hivi vikundi sio vya kuondoka ondoka. Wakati mwingine wana washangaa watu ambao wanaishi katika jamii hii, unakuta mtu hana sehemu yote kwenye vikundi, hakuna kikundi chochote ambacho yeye yupo. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna vikundi vingine ambavyo watu tunajiunga sio kwa sababu tunataka hela. Kuna vikundi ambavyo tunajiunga sio kwa sababu tunataka tupate pesa sana, hapana. Tunajiunga kwa ajili ya kuleta umoja. Kwa mfano, mimi nipo kwenye kikundi ambacho kinaitwa Shimwata. Kikundi hiki ni cha Wasukuma tu kutoka kanda ya Ziwa kule, Shinyanga, Tabora na wapi na Mwanza na Simiyu kule. Hii haimaanishi kwamba hiki kikundi labda kwamba kinaweza kikakupa hela sana uwe tajiri. Hapana. Lakini kuwepo ndani ya kikundi hiki ni muhimu sana, kwa sababu unafahamiana na ndugu zako, mnaweza mkashare connection, mnashare michongo kwa namna nyingine. Sasa kuna mwingine ambaye hataki, hata kwenye vikundi vya Wachaga hayupo, kwenye vikundi vya Wazaramo hayupo, kwenye vikundi vya Wazigua hayupo, kwenye vikundi vya Wabena hayupo, yani hayupo. Yani ni mtu ambaye anaishi maisha ya kujitenga sana. Maisha ya kujitenga hayawezi kukupeleka popote. Umezoea tabia mbaya sana. Mtu ambaye yuko anapenda kujitenga, Biblia inasema ni heri wawili kuliko mmoja, maana mmoja akianguka mwingine mwenzake atamuinua. Sasa wewe tabia yako ya kuwa peke yako kila wakati unapenda kuwa, najua, ninaelewa kuna wakati mwingine ambapo tunahitaji kutuliza akili zetu. Sikiliza, sikiliza. Kuna wakati ambao unahitaji kutuliza akili yako, ndio. Kuna wakati mwingine unabidi ukae pembeni utulize akili yako, utulize akili yako, tuliza mawazo yako sehemu ukiwa unaomba pengine. Lakini mtu unakuta mtu wa kawaida tu anajitenga, hayupo kwenye umoja wa aina yote ile. Kanisani hayupo kwenye umoja, kwenye jamii hakuna umoja wote aliopo, yupo yupo tu, yupo yupo tu, hata majirani hawamjui, hafahamiani na mtu yote. Maana yake huyo mtu anaishi maisha ya kujitenga. Nataka nikwambie, inawezekana una mali leo, unaona mali zinakusaidia. Inawezekana una fedha leo, unaona fedha inakusaidia. Inawezekana una watoto, watoto unaona wanakusaidia. Lakini nataka nikwambie, usijitenge na jamii. Usijitenge na jamii. Tabia yako ya kujitenga na jamii iko siku moja itakuja kuletea matatizo makubwa sana, kwa sababu Mungu ameumba wanadamu kwa mfano wake. Hata wale ambao hawajaokoka, unawaona hawajaokoka, maana tuna shida kubwa sana kwenye jamii inayotuzunguka. Ndio maana hata kwenye jamii, hata zile za Wakristo, unashangaa Mkristo wa kanisa hili na wa kanisa hili hawaelewani, wanaishi kwa kujitenga. Makanisa na makanisa yanaishi kwa kujitenga, kila mtu anajitegemea mwenyewe. Ndiyo, ninaelewa. Inawezekana wewe kanisa lako linaendelea sana. Inawezekana una vyombo vya muziki vya kutosha. Inawezekana una kwaya kubwa ya kutosha. Kwa hiyo uhitaji msaada wa mchungaji mwingine, uhitaji msaada wa Mkristo mwingine. Nataka nikwambie kitu, kujitenga huko kutakuja kukuletea matatizo. Hata watu ambao unaona hawajaokoka, hata watu ambao unaona kwamba ukiungana nao hawajaokoka, nataka nikwambie usijitenge pamoja nao, as long as wanamtamka Kristo. Lakini achilia hivyo tu. Hata watu ambao hawaendi kanisani kabisa, wengine ni wa dini nyingine, wengine ni Waislamu, wengine ni wapagani kabisa, usijitenge nao. Hawa watu wameumbwa kwa mfano wa Mungu, ndani yao unaweza ukapata hekima ya kukuvusha. Mungu ndivyo anavyotufanya, ametuumba ili sisi wenyewe tunaendelea. Yani kuna vitu ambavyo wewe huwezi kuvipata nje, huwezi kuvipata nje. Na ndio maana kwenye historia ya kanisa kuna watu ambao walikuwa wanamuomba Mungu kwamba awaondoe, awapeleke sehemu nyingine ambayo wataishi maisha ya furaha ambayo hayana dhambi. Wanafunzi wa Yesu, Yesu alipokuwa anawaombea, aliwaombea hivi: siwaondoi hapa ulimwenguni, bali nawaombea wapo hapa hapa ulimwenguni. Nataka nikwambie kitu, huwezi kuondoka ukasema kwamba watu ukakae mbali na wenye dhambi. Hapana, Mungu anataka uonyeshe upendo kwao. Je, kama unawatenga wataonaje upendo wa Mungu kwako? Kama unakimbia utahubiri nani? Hii tabia ndani ya kanisa imeongezeka sana. Wachungaji wanapenda kukaa peke yao, watumishi wengi wanapenda kukaa peke yao. Wanaona kwamba wakiungana na hawa, anaona kana kwamba atapata shida, anaona kama kwamba atanyonywa upako. Kama una upako, mtu wa Mungu, una upako tu, na hautaondolewa upako eti kwa sababu umeungana na padri, kwa sababu umeungana na mtume. Unamchukia kwa sababu ya wivu wako. Kanisa lako liko chini, lakini wivu umekujaa. Lazima tubadilike. Nanyi watu wa Mungu, Wakristo, najua wakati mwingine wanachochea vurugu hata miongoni mwa wachungaji. Wachungaji hawawezi kuelewana kwa sababu pengine ya muumini. Muumini anatoa habari hapa, anaipeleka habari hapa. Anatoa habari hii, anaipeleka habari huko. Nataka nikupe ushauri. Acha hiyo tabia. Hiyo tabia iko siku itakuua. Hiyo tabia ulionayo iko siku moja itakuua. Mungu atusaidie. Amen. Semeni amen. Mungu atusaidie. Neno hili likae ndani ya mioyo yetu. Usifanye makosa mawili. Kosa la kwanza nimesema, usishikilie habari mbaya. Huu ni wakati wa habari njema. Namba mbili, usishikilie. Namba moja kwanza, usishikilie habari mbaya. Inawezekana habari zile ziko ukweli kabisa. Inawezekana x-ray inaonyesha kifua chako kimeoza. X-ray inasema tumbo lako limeoza. X-ray inasema wewe una ukimwi. Vipimo vinasema wazi. Hiyo ni habari mbaya ambayo inaingia kwako, inaumiza. Na habari mbaya ikishaingia ndani yako, habari mbaya ikishaingia ndani yako, inaharibu kila mfumo wa afya yako. Inaharibu mapafu, inaharibu, inaleta mpaka vidonda vya tumbo. Una vidonda vya tumbo kwa sababu unakubali kupokea habari mbaya. Kataa habari mbaya kwa jina la Yesu. Amen.
Kataa habari mbaya kwa jina la Yesu na ukubali kukumbatia habari njema. Namba mbili, epuka kosa hili, usijitenge na jamii ya waamini, usijitenge na umoja wa waamini. Ukifanya haya, Mungu atakubariki kwenye maisha yako. Mungu atakubariki kwenye maisha yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ujumbe huu. Ni ujumbe muhimu sana kwetu na kwa kanisa. Baba, tumekuwa tukifanya makosa haya ambayo Mungu yametuletea matatizo kwenye maisha yetu. Baba Mungu, naomba sasa neno hili liendelee kuzungumza pamoja nasi. Siko habari mbaya, yuko mtu ambaye amepokea habari mbaya juu ya maisha yake, juu ya familia yake, juu ya biashara yake, juu ya ndoa yake, lakini saa hii natangua habari hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Yuko mtu ambaye amejitenga na umoja kwa sababu amekwazwa, amekwazwa na mshirika, amekwazwa na mchungaji, amekwazika, amekwazika kabisa. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba sasa ukamsaidia mtu wangu, ukamsaidia mtumishi wa Mungu huyu asimame imara kwenye maisha yake, arudi kwenye umoja na ushirikiano. Utukufu na heshima ni kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wetu. Amen. Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunaendelea na vipindi vingine. Asante sana.